Serikali imedhamiria ushirika uwe na benki yao, lakini katika uendeshaji wa benki hii itaendeshwa kisasa kama zinavyoendeshwa benki nyingine, na ndio maana itakuwa ni benki ya ushirika, lakini itakuwa ni benki ya kibiashara. Lakini asilimia 50 ya hisa zimepangwa lazima zimilikiwe na wanaushirika wenyewe. Asilimia 50 nyingine zitamilikiwa na mamlaka nyingine. Kwa mfano makampuni yataruhusiwa kumiliki hisa kwenye benki ya biashara. Mtu mmoja mmoja ataruhusiwa kumiliki hizo hisa. Sasa hapa wakati mrajisi anatoa hizi nyaraka kwa mwaka huu, aliona ni vema bodi za uongozi na zenyewe kila kiongozi, kila mjumbe anunue hizo hisa kama yeye, kwa sababu ni mwanaushirika. Lakini na kwa wanachama kawaida nao kama wanachama mmoja mmoja, na wao wanahamasishwa ili fursa hii isiwapite, kwa sababu utaratibu utakapokamilika, benki hii itakaposajiliwa, hisa zitapelekwa katika soko la hisa. Wakati huo tutakapopelekwa kwenye soko la hisa kule kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, hisa zitakazokuwa issued sokoni zitakapouzwa, wakati huo inawezekana wengine tusipate mwanya wa kununua hizo hisa. Sasa kwa kipindi hiki cha mpito tunapoelekea sasa kuwa na benki ya ushirika, mrajisi ametoa waraka kuhakikisha kwamba wanaushirika, vyama vya ushirika na vyama vya ushirika vyenyewe vinashiriki kujenga ule mtaji wa msingi. Sasa tutapokwenda kwenye zitakapoenda kushindaniwa hisa katika Dar es Salaam Stock Exchange, tayari wana ushirika tuwe tayari tunazo hisa zetu za kutosha, kwa sababu mwelekeo unaonekana kwamba tunakokwenda tunaweza kuja kumezwa, na wote nafikiri mnafahamu nguvu za ushirika katika nchi hii, namna unavyomiliki uchumi wa nchi hii. Labda tu niwape tarakimu kwa mwaka huu, fedha zilizopita katika vyama vya ushirika ukiondoa SACCOS. SACCOS ni habari kubwa. Tunazungumzia mazao tu yaliyouzwa, tukichukua tumbaku, kahawa, korosho, pamba na mazao mengine ni zaidi ya shilingi trilioni 8.5. Sasa hivi ni vyama tu vya AMCOS. Bado hatujazungumza habari za vyama vya akiba na mikopo, namna vinavyoshiriki katika uchumi wa nchi, habari zake ni nzito. Sasa utaona ni kwa namna gani sasa ushirika pekee yetu tunaweza tukawa wakubwa kwenye uchumi wa nchi hii. Na niwatangazie tu kwamba benki ya pili kwa ukubwa Kenya ni Kenya Cooperative Bank. Kwa hiyo nataka kuzungumza haya ili tuyafahamu, na kwa sababu ya muda ningeweza nikawapa historia ya benki ya Kilimanjaro ilivyoanza, imepita katika mapito gani, imepita kwenye mafanikio gani na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa sababu ya muda itoshe kueleza tu haya machache. Mrajisi ameagiza tununue hisa, chama cha ushirika vimeagizwa kwa sababu waraka wa mrajisi ni sheria. Lakini wanachama sasa tunahamasishwa, mwanachama mmoja mmoja kununua hisa kwenye benki ya ushirika kadiri atakavyojali. Tunaelewana wanachama? Sasa kabla hatujakwenda kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, tuwe tumeshajipanga, tuwe sisi ndio wamiliki wakubwa wa hisa za Benki ya Taifa ya Ushirika Tanzania. Asante.